La magoli
Safi kabisa.
Magoli hatimaye yameingia vya kutosha.
Sahihi kabisa. Magoli yameingia ya kutosha, tunarudi na ushindi.
Ushindi mmeupokeaje ikiwa kama nyie watu ambao mnaonekana timu hamjaikatia tamaa, bado roho zenu zipo vile vile nganga ngumu?
Sisi ndo wale vichwa vigumu kwamba tuwezi kukubali ishe mpaka ishe kabisa, na lengo letu la sasa hivi lilobaki kwenye nafasi ya pili, na ndio maana tunaona tunaisupport timu yetu kwa hali na mali ili nafasi ya pili tuipate, tuende kucheza Champions League.
Na pengine nafasi ya timu yako na mpinzani ambaye mnawania hii nafasi ya pili, nikiwa na maana ya Azam FC, anaonekana naye kuendelea kupata matokeo katika mechi zake. Hakuna namna yote mnapata pressure katika mbio hizi za kuisaka nafasi ya pili?
Pressure ipo na ndio maana unaona katika mechi za nyuma kidogo magoli yalikuwa madogo, lakini leo unaona magoli yameongezeka. Kwa hiyo pressure yetu imezidi kuongezeka na wachezaji wanajua thamani ya kucheza Champions League. Kwa hiyo sisi hapa kwa Azam tunachohitaji sisi tumpite kwa magoli. Mechi hii tumepata magoli 4. Inshallah next time mechi ya KMC tukipata tena magoli 4 zaidi, naamini kwenye nafasi ya kwenda nafasi ya pili itakuwa kuna wepesi zaidi.
Na pengine kwako ukiwa kama shabiki wa Simba, mlikuwa mkimtamani mwalimu Juma Mgunda, boli linatembea?
Yeah. Juma Mgunda mimi siku zote huwa namuimbaga kwamba hana baya na ni kocha ambaye wa viwango vya juu sana, ila kwa sisi wa Tanzania tunashindwa kuthamini vya kwetu, lakini Juma Mgunda anaichukua timu ikiwa katika hali mbaya inanyanyuka. Hii ni mara ya pili sasa tukio hili linatokea. Ifike hatua viongozi wajaribu kumwaminisha moja kwa moja, wamtafutie wachezaji wa kutosha. Naamini anaweza akatufikisha mahala sahihi. Tukimpa sisi moyo, naamini atatufikisha. Kama tunaweza kumpa timu ikiwa katika hali mbaya na anainyanyua, unaiona kabisa timu ameinyanyua, kwa nini tusimpe basi hata msimu mmoja aongoze, tukaona je anafeli wapi? Kwa hiyo tukimwamini sisi, naamini tunaweza kufanikiwa.
Mkiwa kama mashabiki wa Simba ambao timu ilikuwa inafanya vizuri katika misimu kadhaa iliyopita, hii hali ya sasa hivi ya inafikia hatua Simba na wania nafasi ya pili, kwani mnaichukuliaje?
Yaani ni jambo la aibu na tunaumia sana, na tunaumia ni sisi mashabiki ambao tunaokuja uwanjani kila siku, tunatumia gharama zetu kwa ajili ya kuifuata Simba yetu, na huu ni msimu sasa ni watatu tunafeli, na msimu huu ndo tumefeli zaidi, kwa sababu misimu miwili ya nyuma tulikuwa hatugombanii nafasi ya pili. Nafasi ya pili ilikuwa inajileta yenyewe, lakini msimu huu tunaigombania nafasi ya pili, ni kwamba tumezidi kulose. Kwa hiyo viongozi nadhani wanaona na benchi la ufundi limeona, naamini labda msimu unaokuja wanaweza wakarekebisha ili turudi kwenye makali yetu ambayo tulikuwa nayo miaka nyuma iliyopita.
Mtani wenu katika kuelekea katika sherehe zake za ubingwa, kombe ametoa
Hata mwaka jana alifanya hivyo. Kwa hiyo kwani analipitisha kwamba analileta Msimbazi au analipitisha njia?
mpo tayari kuwapokea?
Kwa sababu mwaka jana alilipitisha njia.
Hii kwenu inawapa maana gani? Inawapa picha gani?
Ana haki ya kutamba kwa sababu amechukua na ni bingwa. Kwa hiyo lolote atakaloamua kulifanya kwa upande wake linakuwa liko sahihi tu, kwa sababu yeye ni bingwa. Akisema analipitisha Msimbazi, aje alipitishe kwa sababu ana mamlaka nalo. Vyovyote atakavyoamua ni yeye. Yeah.
Pengine sasa neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana bado hawaamini, bado hawana imani na pira ambalo mmekuwa mkilicheza sasa hivi.
Mimi nawaomba tu mashabiki ambao tumalizie mechi zetu. Haiwezi kuisha mpaka ishe kabisa, na tunachokihitaji sasa hivi ni ushindi wa nafasi ya pili. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki ambao bado wamesizi, bado tuje tumalizie mechi zetu mbili.
Bwana
Hizi mechi zetu mbili tukizimalizia, then tuangalie msimu unaokuja tuna viongozi wanatufikiria vipi sisi mashabiki kwa jinsi tunavyojitoa na timu yetu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.